Matangazo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara kwamba kuna dawa ambayo inaongeza makalio au viungo vya mwili wa binadamu ni ya uongo. Hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi ambao upo unaothibitisha kwamba dawa fulani alipewa mtu akiwa na makalio madogo, baada ya kutumia kipindi fulani makalio yakaongezeka. Hakuna utafiti kama huo. Kwa hiyo nilitamani sana waandishi pia muweze kuelimisha jamii kwa sababu ya huo upotoshaji ili tuweze kuwalinda. Lengo letu sisi ni kulinda afya ya jamii. Kwa hiyo ni muhimu watu kufahamu kwamba hakuna dawa ambayo inaweza leo ikakuongezea kiungo chako cha mwili na ukakitumia kwa sababu hiyo, kwa sababu hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi ambao umethibitisha kwamba kuna dawa ambayo inaweza ikaongeza makalio au kiungo kingine chochote cha mwili. Kwa nilitamani hilo muweze kuwaambia wananchi, kuwaelimisha ili tuweze kulinda walio wengi, na hasa wale ambao wanapotosha waache kufanya namna hiyo, kwa sababu hakuna kitu kama hicho kisayansi. Sekta ya afya inahitaji sana ushirikishwaji wa wataalamu wa afya. Kujichukulia tu dawa kuitumia bila kupata ushauri wa wataalamu wa afya, unajitengenezea matatizo. Unataka kujisababishia madhara ambayo mengine yanaweza kukaa kwa muda mrefu ukashindwa baadaye kuweza kuyatibu na kurudisha mwili wako katika hali ambayo inatakiwa kuwa. Ushauri wetu umekuwa mara zote kwamba kabla ya kutumia dawa yoyote, hebu pima kwanza kinachokusumbua, kamuone mtaalamu wa afya aweze kukushauri, kama ni daktari, kama ni mfamasia, aweze kukushauri ni dawa gani utumie na uitumie kwa utaratibu gani. Kwa ndio ushauri wa TMDA ambao tumekuwa tukiusisitiza. Usisome tu tangazo kwenye mtandao wa kijamii alafu ukaamua kunywa, kwa sababu mwisho wa siku ni mwili wako ndio utakaodhurika. Sasa ni lazima tujali miili yetu, tusiruhusu tu kuweka vitu kwenye miili yetu, vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Ni muhimu kupata ushauri wa wataalamu ili utumie vitu ambavyo vimethibitishwa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba, na kisha uweze kutumia ili usipate madhara na kuendelea kulinda afya yako wewe mwenyewe.
Tukienda katika misingi ya kidini, katika imani zote mbili, Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, na hata kwa kufanana hivyo, tunavyotengeneza ama kuongeza sehemu za maumbile yetu, tunakosoa uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo ni dhambi kiimani, ni dhambi. Tumeshasikiliza na tumeshaona video clip nyingi zinatembea duniani na hata hapa Afrika, zinaonesha side effect ambazo wanazipata dada zetu, wanazipata wanawake wenzetu ambao wamejaribu kuongeza sehemu za maumbile, especially sehemu za makalio. Hebu jamani, tulizike vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba. Waswahili wanasema jinsi ulivyo unapendeza, nyama ni ile ile, ni kuiongezea viungo tu. Kwa hiyo jiweke mwenyewe smart, jipendezeshe kwa umbo hilo hilo, utapendeza.